Ndugu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara ya pili, kama nami ninavyohusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ndani ya Qur'ani, inna lilmuttaqina mafaza, hakika watu waliomcha Allah ndio watu waliofaulu. Tumuombeni sana Allah tujalie minal muttaqina alfaizin. Ndugu zangu, umuhimu wa kufanya matendo mema ili unapoondoka uache athari iliyokuwa njema. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya 59, Suratul Hashr, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah anasema, enyi mlioamini, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allah, mcheni Allah. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighadi, iangalie nafsi imeandaa, imetanguliza jambo gani kwa ajili ya siku ya Kiyama. Ndugu zangu, siku ya Kiyama mali zako utaacha duniani. Hapa duniani unaweza ukatumia nguvu sana kudhulumu watu, ukaweka mawakili na kesi ukashinda, lakini sio kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo angalia umetanguliza jambo gani. Ndugu zangu, nataka nitoe mfano hai leo katika maisha yetu ya dunia. Kuna mtu anafanya kazi, anapambana, anajenga nyumba, ananunua magari, analima mashamba, anawekeza. Ana hakika kuna siku atastaafu, atakuwa hayuko kazini. Kuna siku atakuwa ni mzee, mashamba yake na nyumba vije vimsaidie. Hili ndio jambo kubwa sana tuwafikiria ndugu zangu. Kama katika maisha ya dunia namna hii mtu anapambana katika kujiwekezea, katika akhira yako umeandaa jambo gani? Ndugu zangu, jitahidi sana kazi unayoifanya iwe ni sababu ya kuwekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biashara unayoifanya iwe ni sababu ya kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale wakulima wanaopambana kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakikisha shamba lako iwe ni sababu ya kuwekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kitakachokusaidia ni kile ambacho umekitanguliza. Yale yote uliyoyafanya, hayo yatakuwa ndio sababu ya wewe kwenda kuneemeka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, baadhi yetu tumejisahau sana kutengeneza athari njema na kuwekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanawekeza katika kheri ni watu wachache mno, ni watu wachache mno. Kuna mtu ukimwambia jambo la kheri anaona kama vile umembashiria moto. Nini? Kwa sababu dunia ameipupia na kwake ameona dunia ndio kila kitu. Waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad, angalia nafsi yako umetanguliza nini kwa ajili ya akhera yako. Utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na matendo uliyoyafanya. Utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ayaangalie matendo yako wakati unayafanya. Matendo unayoyafanya yanakusaidia kukupeleka peponi au matendo unayoyafanya ni sababu ya kuingia motoni? Kila mmoja afikirie kwamba mimi leo nikiondoka kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya akhera, mimi nimetanguliza nini? Ndugu zangu, matendo mema ni kwa ajili ya nafsi yako, na haya maneno Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'an, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil'abid. Anayefanya jambo jema, anayefanya jambo jema falinafsihi, anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na anayefanya jambo baya halikadhalika pia anafanya kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hiyo katika yote haya mawili, Ukifanya matendo mema, matendo mema yatakunufaisha siku ya Kiyama, kwa sababu umefanya kwa ajili ya nafsi yako. Ukifanya matendo mabaya, matendo mabaya yatakuletea madhara siku ya Kiyama. Limadha? Kwa sababu umefanya kwa ajili ya nafsi yako. Allah anasema wama rabbuka bidhallami lilabid, Mola wako hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Kwa ndugu zangu, kila mmoja ajichunguze matendo aliyoyafanya. Unaishije na ndugu zako, watoto wako, jamaa zako, umekitengeneza kizazi chako, ukiondoka huo umeacha athari nzuri. Familia yako umeitengenezaje? Akhira yako sasa umeitengenezaje akhira yako? Wewe umewekeza kwa ajili ya dini yako au umewekeza katika dunia? Kama dunia, dunia utaiacha. Kama ni mali, mali utaziacha. Hebu ifanye dunia kuwa ni sehemu ya wewe kurejea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazawwad lilhayatika lilmaadi wa qum lillahi wajma khaira zadi wala tarkan ila dunya kathira fa inna almala yujma'u linnafadi atarda an takuna rafika qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Sikiliza maneno haya, tazawwad lilhayatika lilmaadi, chukua zawadi kwa uhai wako kwa ajili ya akhira. Wa qum lillahi wajma khaira zadi, simama kwa kufanya ibada, kwa kuacha athari njema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajma khaira zadi, chukua zawadi iliyokuwa bora. Wala tarkan ila dunya kathira, na dunia usiitegemee sana. Fa innal mala yujma'u linnafai, mali inakusanywa ili iishe. Ma indakum yanfad wa ma inda Allahi baq, vile mlivyokuwa navyo vitaondoka, lakini kile ambacho mkitanguliza kwa Allah kitafanya nini? Ndio mshairi anasema wala tarkan ila dunya kathira, dunia usiitegemee mno. Fa innal mala yujma'u linnafadi, mali inakusanywa ili ishe. Atarda an takuna rafika qaumi, wewe wataka kuambatana na watu lahum zadu, siku ya kiyama watu wana zawadi, wa anta bighairi zadi, na wewe huna zawadi yoyote. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Ndiyo usia wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an.
Kuwapiga chanjo yale matone mdomoni kwa watoto wetu chini ya miaka 5. Kwa yeyote mwenye mtoto chini ya miaka 5 ampeleke katika hospitali yoyote, atapewa hayo matone bure. Lakini jana ilizinduliwa na mkuu wetu wa wilaya Dr. Chuachua, kwa hiyo tuwaunge mkono. Kwa hiyo watu wajiandae zetu hizi, na kwa hakika maradhi yapo, na saa nyingine alwiqayatu khairun min alilaji. Sheikh, hizo pesa
Mkuu wa wilaya na kabineti zote zinazoongoza jamii kwa ujumla. Sisi tunashukuru kwa uongozi uliotukuka na waumini wa Mbeya wanafurahia uongozi uliopo, na Mwenyezi Mungu awape uadilifu kila kiongozi aliposimama katika nafasi yake, na tunawaombea afya njema ya kuendelea kuwatumikia wananchi na Watanzania kwa ujumla. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.